TAKUKURU mkoa wa Tanga tulipokea taarifa mnamo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2020 kwa njia ya mawasiliano zinazotumiwa na wateja pamoja na watoa taarifa wetu kwamba Steven Eli Mbakweni ambaye ni meneja wa bandari ya Kipumbwi iliyopo wilayani Pangani ameomba na kushawishi hongo ya shilingi 900,000 kutoka kwa mteja wake ili aweze kumruhusu kusafirisha mzigo toka wilaya ya Pangani kwenda Zanzibar kupitia bandari ya Kipumbwi. Uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga ulibaini kwamba Steven Eli Mbakweni aliomba na alishawishi hongo hiyo ikiwa ni baada ya mteja wake huyu kumpatia nyaraka zote zinazohitajika zilizotolewa na ofisi ya bandari ya Pangani mjini baada ya mteja huyo kufanya malipo na kutekeleza taratibu zote zinazotakiwa na zilizowekwa kwa mujibu wa sheria ili aweze kusafirisha mzigo wake kwenda Zanzibar kupitia bandari ya Kipumbwi. Nyaraka hizo zilikataliwa na Steven Eli Mbakweni kwa madai kwamba hazitambui, huku akiwa na lengo la kushawishi apewe hongo ya shilingi 900,000 ili aweze kuruhusu mzigo huo usafirishwe kupitia bandari hiyo. Baada ya kupokea taarifa ya tuhuma hizo, tulianza kufanya uchunguzi na ufuatiliaji ikiwa ni pamoja na kuweka mtego wa rushwa, ambapo mtuhumiwa Steven Eli Mbakweni alikamatwa katika bandari ya Kipumbwi majira ya saa 9 alasiri akiwa amepokea rushwa ya shilingi 270,000 ambayo alikubali kuipokea kama hongo baada ya mteja huyo kubembeleza apunguziwe. Kitendo hiki ni kosa chini ya kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kutokana na sababu hiyo, ninawaomba ninyi waandishi wa habari kutufikishia taarifa kwa umma kwamba tumemkamata, tunamshikilia Steven Eli Mbakweni kwa tuhuma za kuomba na kushawishi hongo ya shilingi 900,000 na kupokea rushwa ya shilingi 270,000 na atafikishwa mahakamani mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili. Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga inatoa onyo kwa watumishi wa umma na watu wote wenye tabia ya kufanya vitendo vya rushwa, kwani hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria na tutawanasa wale wote wenye tabia hizi. Ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kuwahamasisha na kuwahimiza wadau na wananchi wa mkoa wa Tanga kwa ujumla kushiriki kwa namna mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa, hususan kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, kwa maana ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ninawasihi wananchi wote wa mkoa wa Tanga kuendelea kutuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa ili kwa pamoja tuweze kufanikisha azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kuhakikisha kwamba viongozi waadilifu wanapewa dhamana ya kuongoza kwa ridhaa ya kura. Kwa kufanya hivyo, tutafikia lengo la kupunguza vitendo vya rushwa katika jamii na hatimaye kuvitokomeza kabisa, kwani Tanzania bila rushwa inawezekana iwapo tutachagua viongozi wasiotoa rushwa. Natoa pia wito na ninawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Tanga wenye taarifa za vitendo vya rushwa kwenye ofisi za TAKUKURU. Kwa wananchi waishio katika jiji la Tanga, wanaweza kututembelea ofisi yetu iliyoko eneo la Bombo karibu na Habas Club, na kwa wale waishio wilayani wasisite kufika katika ofisi za TAKUKURU zilizopo katika kila makao makuu ya wilaya zote za mkoa wa Tanga.